Bwana, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Kristo uliye juu, muda na saa kama na hii, maarifa yako Bwana ndiye ninayoiomba, maarifa isiyokuwa ya kibinadamu, inayopita Bwana, inayotupita sisi ambao hatuenei, ila wewe mwenyewe unaenea. Rabash. Libre atime tesandrebash. Tuongoze, tuzidishie, tuongoze Bwana. Niko hapa na wandugu hawa ambao wana hamu na njaa na kiu, utuongoze sisi wote Bwana, kwa kuwa ninaweza nikatoa neno hili kupitia mdomo huu ambao ni mdomo wa kibinadamu, lakini kama wewe uko ndani ya maneno hayo na ndugu mpendwa uko ndani ya masikio yake na moyo wake, ataguswa na Bwana utamuelewesha mwenyewe, na haitabidi ajiswali swali, haitabidi Bwana ajiswali swali, bali mwenyewe utakuwa unamuelewesha na jinsi anavyoendelea kujifunza. Ninaamini utakuwa pamoja na somo hili, na ninaamini Bwana utainua somo hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa katika Kristo, anayerudi ni mimi Mtume Meshak. Ninawasalimu nyinyi wote, nyinyi wote, nyinyi wote, na ninawapenda sana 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 tu. Ninaendelea kuwaombea. Vile vile ninataka nyinyi nao muzidi kuniombea. Nitajitahidi ndani ya mwezi huu nimalize hata somo karibuni 18. Sijui kitu ambacho Bwana anapangilia mwezi ujao, lakini kwa sauti yake ambayo imeshuka ni ya kwamba mwezi ujao hata niruhusu kuhubiri, ila Mungu huwa anapima imani ya mtu. Mungu alimwambia Ibrahimu huwa Isaka, lakini Ibrahimu alipotaka kumuua, Mungu tena huyo akamwambia asimuue. Kwa hiyo Mungu anaweza kusema kitu kupima kwanza imani yako kama utatii. Sasa nimeona itakuwa ni vema, nimekuwa nina masomo kadhaa, lakini kupitia majaribu ambayo nimepitia pitia mwezi huu na shughuli mbalimbali zimenichukua muda kabisa. Mara nyingi Roho Bwana hata mwenyewe hakuwa ananiruhusu nifundishe, ila kwa sasa hivi nitakuwa ninajitahidi kwa siku moja niwe ninasukuma somo hata mbili au tatu. Somo hata mbili au tatu nitakuwa ninasukuma. Kama sio nne, Mungu akipenda hata nne nitakuwa ninafikisha. Kwa hiyo mzidi kuniombea wandugu wapendwa, na hasa wandugu zangu wa Tanzania. Ninataka kuwajulisha kwamba kweli nitakuja tu, msiwe na hofu. Kama nikuja Tanzania, kuna siku nitakuja Tanzania na kutakuwa mkutano mkubwa. Ila tunatembea kadiri na sauti ya Mungu. Sasa hivi tukingali tunafungwa hapa Marekani, basi tunabaki hapa Marekani. Nyarugusu tutakuja huko kambini pia kuhubiri Injili. Kongo tutakuja huko, Kenya tutakuja huko. Mahali mbalimbali ambapo Bwana ashafunua funua. Kwa kuwa hii ni Injili ya mataifa. South Africa tutafika huko. Sehemu nyingi sana. Canada tutakuja huko. Msiwe na hofu, msiwe na wasi. Kote huko tutafika. State nyingi mbalimbali za huko nchi za Marekani. Kote tutafika. Tutafika kwa nguvu za Mungu, maajabu yatatendeka, Bwana atakuwa anashusha uamsho. Kuna watu ambao watakuwa wanapokea roho wakati wanasikia tu mahubiri, na kuna watu ambao watakuwa wanapokea roho wakati wanabatizwa. Itakuwa ni maajabu. Bwana atakuwa anaacha anateua manabii, Bwana atakuwa anaacha anateua wachungaji, Bwana atakuwa anaacha anaponya magonjwa ambayo yasiyoeleweka, kansa, ukimwi, kisukari, magonjwa ambayo yasiyokuwa na matibabu. Bwana atakuwa anaacha anayaponya katika mikutano hiyo. Huyu sasa ni unabii, ninaongea kwenye njia ya ufunuo. Na hata yote ambayo mnayaona kwa sasa hivi ni mambo tayari alikuwa yameongelewa na Mungu tayari. Sasa hata mimi mwenyewe huwa ninajilaumu. Kwa nini hata nilaumu maneno ya kubomoa huduma? Kwa nini hata nilaumu maneno ya kutukana huduma? Mungu tayari alikuwa ametuambia ya kwamba huduma hii itapigwa vita. Huduma hii wataipinga sana. Mtumishi wangu watampinga sana. Au watamwambia nyoe nywele, lakini nimemuita katika wito wa Samsoni. Bwana alikuwa anasema neno hilo sana na tunaliona sasa. Mara nyingine tunakwazika moyo kwa kuwa sisi ni wanadamu, lakini ni mambo ambayo tayari Mungu alikuwa ameshasema. Ninaweza nikasema ndugu wapendwa, zidini kuniombea, na pia ninajitahidi Account ipate. Tayari nina mtu huko Afrika, ila ningali natafuta njia ambayo tunaweza tukapata, kama tunaweza tukapata njia ili watu Afrika wao wanatuma hela huku pia kusaidia huduma, kwa kuwa kuna watu kabisa ambao wana hamu ya kusaidia huduma, ila nakuja kugundua website zetu hazitumiki. Cash App haitumiki mpaka hapa Marekani. GoFundMe nayo sina uhakika kama inatumika nje ya Marekani. Nitajitahidi M-Pesa, nitajitahidi tupate M-Pesa ya Mlima Ukweli ambayo watu hata watu wa Marekani pia mkijisikia pia mnasukumia M-Pesa hiyo, lakini nilikuwa nataka watu wa Marekani wao wanatumia kwenye hii Cash App. Sasa hivi tuna 1,000 na kidogo, ila 300,000 ikingali mbali kidogo. Bwana hajafungua milango, ila Bwana atafungua milango tu. Na kingine kitu ambacho ningetaka niseme ni ya kwamba jengo ambalo tunalitafuta kikubwa sana zaidi kabisa. Mimi kwa maono ambayo Bwana ambayo huwa anaonyesha mara nyingi, sababu kubwa ni kutangaza injili, injili ifikie masehemu mbalimbali. Sasa hatuwezi kuwa tunaenda live kila wiki kila wiki, sehemu ni ndogo sana. Hata wenyewe mmejionea kwenye mkutano huu wa uzinduo, hata Bwana hakuleta watu wengi, hata yani Bwana hakuturuhusu hata kutuma maaliko kwenye makanisa. Bwana mwenyewe alikuwa anasema, hata mwenyewe ndiye ambaye amechambua watu na akawaleta. Tungelituma maaliko watu wangejaa wengi na tungekosa hata sehemu ya ibada siku ile. Na ndio maana ninaambia sauti hii imetoka kwa Mungu, ila ninawasihi hatufanyi kitu kwa kutufaidisha wenyewe, hapana, na wala msizani hivyo. Na Mungu anaweza akatoa 300,000, lakini baada ya 100,000 akatuambia twende tukatafute jengo. Ila hatujui mipango ya Mungu. Mungu ndiye ambaye ameleta namba, mahali ambapo yeye atasimamia ndio hapo. Sawa sawa, ndugu wapendwa, tunaanza na somo letu. Somo letu la leo ni karama 9 za rohoni. Mara nyingi wanateolojia huwa wanaziita karama 9 za Paulo, ila Paulo hana karama yoyote ile. Karama zote ni za Kristo. Karama 9 za rohoni. Ninataka nifundishe, ninataka nieleweshe kila mmoja kuhusu karama hizi, lengo na shabaha, na pia kuzitambua zake za kweli na zake za uongo, kwa kuwa kila karama pia ibilisi anaweza akaiga. Kama kuhubiri, ibilisi pia anaiga kuhubiri. Unabii, ibilisi pia anaiga unabii. Ufunuo, ibilisi pia anaiga ufunuo. Maarifa, ibilisi pia anaiga maarifa ya Mungu, naye analeta maarifa yake mbalimbali ya kuharibu utukufu wa Mungu. Bwana atuhurumie sana. Karama 9 hizi nitawafafanulia hizo, kwa kuwa karama zote hizi, kwanza cha kwanza disclaimer, hizi sio karama zote, kuna karama nyingi sana. Sasa kuna watu ambao watakufundisha ya kwamba karama ni 9 tu, hakupiti hizo. Huyo ni uongo mtupu. Karama ni nyingi sana, hazina mwanzo na hazina mwisho. Daudi alikuwa na karama nyingi sana. Agano la Kale kulitumika karama za vita. Ndio maana Musa baada akiwekea wana wa Israeli mikono, walikuwa wanakuwa shujaa au watakuwa na maarifa mbalimbali katika utendaji wa mambao, wa manini. Yaani walikuwa wanapata maarifa mengine, kujenga manyumba, kujenga majengo. Yote hiyo ni karama. Kutafsiri ndoto, Yusufu alikuwa na karama kutafsiri ndoto. Tunaweza tukasema labda ni karama ya ufunuo, lakini ile ni karama ya kutafsiri. Sio kila nabii ana karama ya kutafsiri ndoto, ila anaweza akajitahidi kutafsiri ndoto kadiri na maono ambayo yeye mwenyewe pia halishawahi kuyaona. Ila nitawafafanulia kila karama, kwa kuwa nimepokea neema ya kutumika ndani ya kila karama kwenye hiki kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 12. Tumewahi kuziona zote karama hizi zinafanya kazi, ila tu sasa kuzielewa ndo huwa ni vigumu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wake wa 4. Yesu Kristo prepasatatandarbash, niongoze e Bwana. Mstari wake wa 4 nasema ya kwamba kuna aina mbalimbali za karama, lakini Roho ni yule yule. Kila karama inatumika na Roho wa Mungu. Yaani Kristo anapaswa awe ndani yako, yaani Yesu Kristo wa Nazareti katika Roho anatenda kazi yake ndani ya mwanadamu. Unapaswa tayari uwe umempokea Roho Mtakatifu. Hawezi ukatumika, hawezi ukawa na karama na bado hujawa na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa hizi ni karama za rohoni. Kuna karama za wadi, alafu kuna karama ya rohoni. Kwa kuwa neno karama inamaanisha zawadi tu. Ni zawadi ya rohoni, yani ni gift, ni kitu ambacho umekipokea kwa bure. Hakutoa hela, hakutoa nini. Umekipokea kwa bure. Mungu alikuwa amekuandaa upokee karama hiyo. Sasa tunaweza tukajiuliza, kama Mungu alikuwa tayari ashaandaa mtu na makarama zake, kwa nini mimi niendelee kuombaomba? Kwa nini Mungu asinipe tu hizo karama? Mungu anaweza kuwa tayari amekuandaa, lakini still anataka uombe ili upokee hizo karama sasa zipate kutumika. Mungu anaangalia sasa moyo mwanadamu kama huko tayari. Bwana niwezeshe na uweza na nguvu zako. Prekalates. Mungu anatafuta ujasiri ndani ya mwanadamu. Mungu anatafuta vilio. Mungu anatafuta unyenyekevu ndani ya mtu. Ndio hizi karama ambazo sasa sisi manabii, wachungaji, wainjilisti, unakuta mwinjilisti anapiga injili, maneno ambayo anayahubiri yanakupiga moyoni, hata mwenyewe unabaki unalia. Ule sio yeye, ule ni Mungu ndani ya huyo mwinjilisti. Amekuja na ameteka moyo wako. Bwana tusaidie sana. Unakuta mtu ana maarifa ya kujibu kila maswali za watu, lakini anazijibu kwa hekima. Huyo ni Mungu anajibu watu wake kwa hekima. Ndio maana hata Mezali, Zaburi, ule ni Mungu anaandika zaburi zake. Ule ni Mungu anaandika mezali zake. Lakini ameziandika sasa kupitia vyombo vyake. Mungu ni wa ajabu sana, hatuwezi tukamtatua. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kila andiko limevuviwa na Mungu. Limevuviwa na Mungu. Yaani isipokuwa ulikuwa ni mkono wa mwanadamu, lakini huyo mwanadamu angeliandika ya kwamba yani angeliandika maneno ya kumkufuru Mungu. Kwa kuwa alikuwa ni Roho anamuongoza huyo mwanadamu. Na kuna sehemu zingine Paulo anaandika sio mimi, sio Mungu bali mimi. Yaani anasema hii sio amri ya Mungu bali mimi ndiye natoa hii amri kama mtumishi wa Mungu. Lakini Mungu anaruhusu Paulo aseme kitu kama hicho kwenye Biblia ni kwa sababu isipokuwa Paulo pale hajui kama akingali ni Mungu ndiye ambaye amempa sale maarifa. Yaani akingali ni Mungu tu. Mungu aliachia mambo mengi humu ionekane kama ni mwanadamu ndiye ambaye alikusudia, lakini ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mbalimbali za karama, lakini roho ni yule yule. Karama inatumika rohoni. Yaani mtu huwa yuko katika ulimwengu wa roho, huwa anajazwa, halafu karama inaanza kutumika. Kunena kwa lugha, ri tesa prela tasandre basheprai lile premas. Roho Mtakatifu, nimejazwa na Roho Mtakatifu, alafu lugha ikatoka. Kutabiri, libre alasim ole medres, huwa ninajazwa, yani utajazwa na Roho Mtakatifu. Kutafsiri pia huo unajazwa, lakini karama kutafsiri nitaifafanua. Ni Roho Mtakatifu analeta, yani kuna nguvu fulani, unasikia usisimuko mwingine tofauti sana, kichwa kinawaka moto, represete, mifupa inatetemeka. Ole medre sela. Yeremia ameandika, ninaposema sitamuongelea, ndani ya mifupa mnawaka kama moto. Yani Roho Mtakatifu hawezi ukamzuia, na unapomzuia anakupiga, unabaki unakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu za Mungu zinatumika ndani ya mwanadamu. Ni karama ya rohoni, sio karama tu. Yaani ni karama ya rohoni, inatumika rohoni katika ulimwengu wa roho. Kuna aina mbalimbali za karama, lakini roho ni yule yule. Yaani kukutaarifu ya kwamba karama ambayo uliyopokea ni mbalimbali sana, ni nyingi sana, lakini roho ni yule yule. Kuna huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni yule yule.
Na kuna huduma mbalimbali, lakini kila huduma inamtumikia Bwana. Kumaanisha nini hapa? Mbona hapa unasema Roho, hapa imesema Bwana? Ni kwa sababu huduma ina kiongozi wake. Ni kama vile unaweza ukawa na mfanyakazi nyumbani, anakuhudumia na wewe ndiye bwana wake. Yaani wewe ndiye kiongozi wa nyumba. Kwenye heshima, kwenye neno la heshima, hata akikuita bwana hajakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibiblia, lakini tusiite wengine bwana hapa chini ya jua, bali Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna Bwana mmoja ambaye anasimamia huduma zote. Yaani tunamhudumia yeye Mungu. Ulelese prekasatereka. Kisha kuna tofauti za kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule atendaye kazi zote kwa watu wote. Yaani akingali Mungu huyo huyo. Akingali Mungu huyo kwenye kila kitu, karama zote, huduma zote, akingali ni yeye Mungu huyo huyo anafanya vitu vyake. Yaani ndio maana nimesema Mungu ana kazi nyingi sana zaidi ya mwanadamu. Lakini mwanadamu amepewa kazi hiyo, kazi moja. Kazi ya mwanadamu ni kuu. Kazi ya mwanadamu kuu na kuzidi kazi zake zote hapa chini ya jua ni kumtii Mungu basi. Akifanya hivyo itakuwa vema kwake, lakini mwanadamu huwa anajichanganya na vingine vitu ambavyo visioeleweka. Ndiyo hasara ya mwanadamu. Bwana atuhurumie sana. Basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Kukuelewesha kwanza ya kwamba kila karama tunaipata ili kufaidi wengine. Karama haitumiki eti kutufaidi sisi, isipokuwa inaweza. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye akasema eti ya kwamba karama za rohoni hazitumiki na familia, ila huyo ni uongo. Karama za rohoni pia zinatumika na familia, zinaweza zikatumika kwa mke wako, zinaweza zikatumika kwa mdogo wako, kwa baba yako. Lesetenderebashi hazichagui. Karama ni karama, ni ila zinatumika kwa kadiri na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, lemese. Kuna aina mbalimbali za karama, lakini Roho ni yule yule. 7. Basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Ufunuo wa Roho, yaani inakujulisha kwamba kuna uwezo kwa ufunuo wa kibinadamu, kunaweza kuwa ufunuo wa kishetani, lakini hapa Biblia inasisitiza neno ufunuo wa Roho. Karama ya ufunuo. Karama ya ufunuo. Lese precadre la sandre bashapre. Karama ya ufunuo ni wakati mtu umepokea ufunuo fulani kuhusu mwingine, kuhusu mji, kuhusu kitu, kuhusu watu, ufunuo kuhusu hao watu, ila kwa kusudi la kuwafaidisha. Kwa kusudi la kuwafaidisha yao. Unaweza ukapokea ufunuo kuhusu familia ya mtu ya kwamba inajaribiwa sana, na ni ufunuo huyo. Sio eti ya kwamba uliwahi kuishi nao, sio eti ya kwamba unajua majina yao, lakini unapokea ufunuo. Huyu mtu, yani karama ya ufunuo inatumika hivi. Ni kama vile mimi na wewe hatujuani, lakini ninapokuona ninajihisi kama vile tumewahi kuishi sehemu moja. Sio kujihisi. Nina ule ufunuo, nina ule ujuzi kuhusu maisha yako. Ninapokea ule ujuzi ghafla. Ghafla ninapokea ule ujuzi kuhusu jaribu ambayo iko ndani ya maisha yako. Ghafla ninapokea ujuzi. Au ghafla ninapokea ujuzi kuhusu maisha yako ya kiroho. Ghafla nimefunuliwa na Mungu. Hiyo ni karama ya ufunuo. Kikubwa sana ambacho watu wanapaswa waelewe, kama usitamani karama moja, kwa kuwa karama zote tunazihitaji zitumike kwa umoja. Ukiwa na karama ya kufunuliwa vitu vya watu, alafu sasa usiwe na imani ya kungoa. Kama umefunuliwa madhaifu ya mtu alafu unakosa imani ya kungoa hiyo madhaifu, una faida gani kabisa? Utakuwa mtu wa mafunuo funuo tu, lakini mwishowe huyo ufunuo utakosa, yani utakosa ile mizizi mizito sasa ya kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio jinsi karama ya ufunuo inatumika. Yohana ile sura yake ya 4, Yesu tayari amejua maisha ya yule mwanamke Msamaria. Yesu anasema ndiyo, umekuwa umeolewa mandoa kadhaa Na mwanaume ambao uko naye sasa hivi sio wa kwako. Ule mwanamke anashangaa, anasema wewe utakuwa ni nabii. Yaani ule mwanamke ana Yesu, kwa sababu Yesu Kristo ndiye pia baba wa ufunuo. Mungu ndiye baba wa ufunuo. Mungu anakujua mwanzo mpaka mwisho, tangu kuzaliwa kwako, kabla hujazaliwa Mungu tayari alikuwa ashafahamu tabia zako. Mungu ni mkuu. Mungu anakuelewa vizuri sana. Sasa katika maeleo ya Mungu, jinsi Mungu anavyokuelewa, huwa pia analeta ghafla uelewa wake ndani ya nabii au ndani ya mwinjilisti au ndani ya mchungaji. Anakuja kufunuliwa kuhusu maisha yako, anakuta anaelewa. Lakini ufunuo pia unakuja na uwepo. Unakuja na uwepo fulani hivi. Yaani utasikia uwepo fulani na utakuwa na uhakika huyu ni Mungu. Ila uwe makini, shetani naye pia analeta ufunuo mara nyingi sana. Kwa kuwa mahali popote pale ambapo kuna Mungu, Ibilisi pia naye yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi yuko karibu sana mahali ambapo kuna Mungu. Hiyo ndio karama ya ufunuo. Ndio maana manabii wengi wa siku hizi wanatumia hizi maantena, wanatumia maantena za kuzimu. Yaani wanakuona maisha yako, wanajua maisha yako, hata wakitaka hata kujua kama ulipanda kwenye gari gani wanajua. Lakini kwa nini Mungu afunulie eti mtu amepanda gari gani? Hakuna haja ya Mungu kufunulia. Tutajuaje karama ya ufunuo ni ya Mungu au ni ya Ibilisi? Ni wakati maufunuo ambazo zinatoka ni mafunuo za kiujinga. Kuna mtumishi fulani najua kama Gilbert Angels, nasahau jina lake. Alikuwa yuko kwenye stage, ni kama sasa yeye, hayo ni mambo yao kuigiza igiza, ila wanamuita nabii. Anasema can I prophesy? Can I prophesy? Anamtaja mama fulani kwenye crowd, anamwambia kuna mtu ambaye alikuandikia na amekuandikia hivi na hivi. Kwa nini Mungu afunulie mtu mambo ya ujinga kama hiyo? Eti mtu alikuandikia message hii. Mungu anafunua mambo mazito mazito, mambo ambayo yatamfikisha mtu mbinguni. Kama ni magonjwa, Mungu anaweza akayafunua. Mungu atafunua magonjwa, lakini hayo magonjwa kusudi ya Mungu kuyafunua ni kwa sababu anataka huyo mtu apone kwa jina la Yesu Kristo na apokee wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaelewesha. Ufunuo pia ndiye jicho la kiroho. Jicho la kiroho pia ni ufunuo. Kwa sababu kuna macho mbalimbali za kiroho, mnapaswa muelewe hivyo. Kuna jicho la kufunga, kuna jicho la kufungua na kuna jicho la usingizi. Lakini hapa naongelea kuhusu jicho la wazi, pia ni ufunuo. Yaani ufunuo unakuta ghafla umepokea, lakini ufunuo ni kama vile una kipande kingine sasa. Kwa sababu karama ya jicho inatumika kama vile ufunuo nayo. Unakuta unaona sehemu yani katika ulimwengu wa roho unaona pepo kabisa, unaona mjoka yuko pale. Yaani mjoka anakufungulia mdomo na unapokemea huyo mtu pepo inacharuka. Hiyo nayo ufunuo, lakini kwa sababu ila tunaita jicho tu, ni jicho la kiroho. Lakini jicho la kiroho nayo imo ndani ya karama ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tungetaka kutenganisha jicho na tutenganishe karama ya ufunuo, basi okay, tunaweza tukaweka kuna karama ya ufunuo, kuna karama ya kuona, lakini ni karama kama moja, tofauti tu jicho linaona pepo. Jicho linaona pepo, na karama ya ufunuo nayo pia inaweza ikaona pepo. Lakini karama ya ufunuo sio eti ya kwamba ni kama vile unajikuta umewahi kuishi na huyo mtu, au kama huyo mtu aliwahi kuingia kwenye ajali, ni kama vile ulikuwa hapo kwenye hiyo ajali siku hiyo hiyo, na ni kama vile unakuja ndio maana hata kujua mtu ni mchawi, inaweza kuwa kwenye ibada hakuja na uchawi wake, lakini unakuja kupokea ufunuo siku ambayo alipokea huyo uchawi wake, na tarehe unazijua, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, umeendaga kwa mtu fulani na ukachukua uchawi, umejikuta unajua hivyo tu, na yeye anashangaa kweli. Karama ya ufunuo, yani unafunuliwa maisha ya mtu.
Jicho nalo sasa ni wakati unaangalia mchawi na unakuta ni mchawi. Yaani unamuona ni mchawi na unaona katika ulimwengu wa roho. Yaani jicho na ufunuo ni kama kitu kimoja. Sasa jicho linapotumika pamoja na karama kupambanua ndio linakuwa na nguvu sana, ndio maana linapewa jina lake tofauti la jicho, kwa sababu ukipokea pia karama kupambanua roho utakuwa una uwezo sasa wa kuona malaika na kuona pepo. Yaani pepo na malaika wana uwepo tofauti na pia wana umbile tofauti. Ila Bwana niambia nirudie kwenye topic. Acha nirudie kwenye topic. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu mmoja kwa roho hupewa neno la hekima. Neno la hekima. Neno la hekima ni karama nayo, sio eti hekima tu, hekima kuzaliwa. Kuna watu ambao walizaliwa na hekima yao, hiyo ni hekima ya kuzaliwa. Alafu kuna karama ya hekima. Yaani ni wakati umeulizwa swali lakini Roho wa Bwana hapo hapo analeta jibu. Hiyo ni neno la hekima. Neno la hekima. Hilo ni neno la hekima. Tuseme kwa mfano Kristo alikuwa ana maneno mengi sana ya mifano. Ile mifano ilikuwa inatolewa kwa hekima. Ile ilikuwa ni hekima ambayo hauwezi ukaelewa. Ni neno la hekima. Ni neno ambalo linatoka kujenga watu, ni neno ambalo linatoka kutatua ugomvi, ni neno ambalo linatoka kumpa mtu akili nyingine tofauti. Ni neno ambalo ni kama vile limetoka kwa Mungu mpaka unabaki unashangaa. Kuna andiko fulani katika Wakorintho hii sura ya 13 mstari wake wa 7 kama sikosei. Neno la Bwana linasema upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Tresa la madre Cassandre ba. Yaani maneno ambayo yanaongelewa hapa, upendo huvumilia. Upendo ni maneno ambayo yamekuja kwenye njia ya hekima moja ya hali ya juu. Ndio maana unapokuwa una mke, una mme, una familia, wewe na mke wako mumekuwa mtu huyo mtu mmoja. Unaposoma andiko hili ambalo limeandikwa na Mtume Paulo, unapokea kama vile ujuzi mwingine tofauti sana. Ni ujuzi mwingine tofauti sana. Unakuja kuona, oh, kumbe sina uvumilivu, sina upendo. Kumbe sistahimili yote, kumbe sina upendo. Kumbe sivumilii, kumbe simwamini mwenzangu, kumbe sina upendo. Hiyo ni hekima ambayo inatoka mbinguni. Hapa yani maana maandiko yote yametumikiwa kupitia karama ya hekima au neno la hekima, neno la maarifa, wala tresepre. Hii ya maandiko yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende sasa kwenye karama yetu ya tatu. Maana au Sulemani alikuwa anapokea sana neno la hekima. Mezali, haya ni maneno ya hekima. Mezali ni maneno ya hekima, ni maneno ambayo Sulemani imemjia mjia, ni neno la hekima ambalo Sulemani anapokea. Trepasandrabash. Ndio maana unaposoma pia Mezali unaanza kujihisi kama vile unapokea maarifa nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Libre prasa te prekasali premala trepai. Kuna jambo la kuchekesha ila nitagusia jambo hili. Hapo unaweza kujiuliza, mbona Mtume Mishaki mbona hapandi? Ni kwa sababu Roho wa Bwana ananifunga nisipande, nieleweshe. Sasa nyingine karama pia, ole prime selai. Ni karama sasa ya kufundisha. Karama ya kufundisha, Roho wa Bwana huwa anafunga mtu asipande sana, asipande sana. Yaani asipande sana mpaka hatua mtu haelewi. Roho wa Bwana anakufunga ili ueleweshe watu. Yaani siwezi yani hapa kupaza sauti kwangu ni vigumu. Ninajisi kama vile kuna uwepo fulani ambao unanisukuma ninyenyekee ili maneno yote ambayo nitakayoyaongea uyaelewe, kwa kuwa ni maneno ambayo yanatokana na Roho Mtakatifu. Haleluya. O premasenderebash. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kwa Roho huyo huyo. Neno la hekima, neno la maarifa ni karama mbili ambazo zinataka kuambatana, lakini neno la maarifa ni selatrisepra, yani sio maarifa ya kikawaida, ni maarifa nyingine ambayo ni kama vile maarifa ya mbinguni. Sio Sulemani. Kama ujuzi wa kujenga vitu fulani walivijenga kupitia neno la maarifa. Yaani unakuta umepokea maarifa ya kujenga kitu, unakuta unapokea maarifa hata ya kupika, unakuta unapokea maarifa hata ya kutumia vyombo, unakuta umepokea maarifa ya kutumia vinanda na hujawahi kupiga kinanda maisha yako. Sio tumepokea hiyo karama hapo hapo, umepokea hiyo maarifa tu na baada ya hiyo siku imepotea. Unakuta mnapokea maarifa. Yaani Mungu ana uwezo kama huyo wa kukupa mambo kama hayo ghafla, lakini linabaki na huyo mtu ndani yake. Ghafla unakuta mtu anajua kuelewa gisi ratiba za mkutano zitaenda, anayo maarifa tu. Ndio maana karama zote hizi yani tunahitaji hizi karama. Karama ya kiongozi mara nyingi pia atapokea neno la hekima, mara nyingi pia atapokea neno la maarifa. Kwa kuwa kiongozi akikosa maarifa na akikosa hekima, huyo kiongozi atapotosha watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni maarifa ambayo ni ujuzi mwingine ambao haueleweki. Inatumika, yani ni ujuzi ambao tu unatoka kwa Mungu hapo hapo ghafla. Ukifuatilia kuna interview mimi na mtumishi Makems au mwalimu Makems, ananiuliza maswali ambayo mimi siku ya hata kuyasikia, lakini anapouliza tu hapo hapo napokea maarifa. Ni kama vile nimewahi kuulizwa hiyo swali mara nyingi mara nyingi mara nyingi, na ninaijibu na ninazijibu kama vile ni vitu ambavyo nimevitafakari kwa muda mrefu, lakini pale nimekuja pale sijajiandaa, nimekuja pale ghafla tu, yani tuna interview muda kadhaa basi na tuna rekodi lakini majibu gisi yanatoka kwenye njia nyingine tofauti. Na ndio gisi pia Kristo naye alitumika kwenye neno maarifa. Ndio maana Yesu alikuwa anasema eti ya kwamba mkienda mbele za watu msiwe na wasiwasi kama mtasema nini. Hapo hapo yeye atawapa maneno ya kuongea, yani atawapa maarifa na atawapa hekima ya kujibiana nao watu, na wote watabaki wanashangaa. Ndio maana mitume walikuwa wanabaki wanashangaza watu, wanashangaa, hawa watu si wasomi, hawa watu kumbe kumbe huyu Petro si msomi, kumbe hajui hata kusoma, hajui hata kuandika. Hivyo ndio jinsi Mungu anatumika. Ni karama zake, ni karama ambazo zinakuja ghafla, lakini lina kusudi la kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tunaenda kwenye karama yetu ya nne. Karama yetu ya tano kama sikosei. Na mwingine, mtu mwingine imani kwa huyo Roho. Karama ya tano ni imani. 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 Sasa unaweza kusema, mbona kila Mkristo ana imani mtumishi? Yaani kila Mkristo alipokea hiyo karama? Uongo? Hapana. Kuna imani ya kawaida ambayo ni imani ya wokovu. Alafu kuna imani ya kutikisa milima. Kuna imani ya kusimamisha jua. Yeshua alitumika katika hii imani. Kuna imani ya kupasua bahari ya Shamu. Le te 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 te. Tripresa tandarabash. Musa alitumika na hii imani. Lakini ukichunguza vizuri, wote walitumika na hii imani baada ya Mungu, baada ya kuwa na uhakika na Mungu sana, alafu wakawa na hii imani kubwa sana. Ndio maana kwenye somo ambalo linasema nawezaje kupokea mamlaka, somo lile nimegusia kitu kikubwa sana kuhusu mamlaka. Imani kubwa ujenga mamlaka, au imani kubwa uzaa mamlaka. Ukiwa mtu wa kujiaminia, lakini usiwage mtu wa kujiaminia wewe kibinafsi. Yaani ukiwa mtu wa kujiaminia wewe na Mungu wako, wewe na Yesu Kristo, ni lazima mwishowe Mungu huwa analeta mamlaka fulani ndani ya maisha yako. Ukiwa mtu wa kusema mimi hawaniwezi, ukiwa mtu wa kusema mimi siwezi nikashindwa na jambo kama hili, ukiwa mtu wa kusema haya magonjwa sio kitu haya, lakini isipokuwa unasema hivyo moyoni mwako ni Mungu Siwezi kwa sababu yako. Lakini kuna mwingine anasema mimi magonjwa siwezi nikashindwa nayo, lakini anajiona kama vile yeye ndiye ambaye hawezi akashindwa nayo. Ndio maana tunaposema eti ya kwamba wachawi hamtuwezi, hatuongelei kuhusu sisi, tunaongelea kuhusu Bwana wa majeshi ambaye anatulinda. Tunaongelea wale malaika maelfu na maelfu, tunaongelea malaika ambao umoja yuko juu ya nyumba na analinda nyumba hii. Le kadrebasha tenderebash. Hao ndiye ambao tunaongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza ukawa mtu unajiaminia, lakini imani yako haiko katika wewe. Imani yako iko katika Kristo. Ndio maana pia kuna posti ambayo nimesema kwamba kama ni Mungu ndiye ambaye aliniita, idadi ya hela hii ya kununua jengo itaenea tu. Sina imani ndani yangu mimi, sijiamini mimi. Ninajua sauti ambayo iliyesema ya kwamba analeta jengo ni lazima itatimia tu. Sasa tunabaki tuna ile imani kubwa. Tunaweza tukaonekana labda tuna kiburi, labda tunajivuna sana, lakini hatujivuni hata kidogo. Bila Mungu tunabaki tena wale wanyonge, tunabaki tunalia. Imani ambayo inaongelea karama ya imani ni wakati uwepo wa Mungu umekuja juu yako ghafla, na hata pia hekima, maarifa nayo pia inakujaga na uwepo wa Mungu. Imani nayo sasa huwa inakuja imani ghafla. Hata kama unaona huyo pepo amefungua mdomo wake, kwenye imani yako ya kibinadamu ungelikimbia, lakini imani ya Mungu, pepo na kukemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unamwona kama huyo pepo si kitu. Unakuta mtu anakuja na magonjwa mbalimbali, labda alivunjika mikono yote miwili, labda amezaliwa anavunjika vunjika, lakini imani ya Mungu inakuja ghafla juu yako. Kwanza imani ya mtu huwa, imani kubwa huwa inasisimua kichwa. Unakuta mtu yuko, unakuta nabii katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Matendo, Petro alipomwambia nilicho nacho, alikuwa anajiongelea mwenyewe, nilicho nacho ndicho nitakupa. Hakusema tulicho nacho, isipokuwa walikuwa ni wawili, alikuwa ni Petro na alikuwa na Yohana. Lakini Petro alisema nilicho nacho ndicho nitakupa. Yaani alikuwa na imani yake ya kibinafsi ndani ya Mungu wake, ndiye nilicho nacho. Alikuwa na nini sasa? Alikuwa na Yesu Kristo wa Nazareth, lile jina lile. Na sasa Petro ndiye ambaye alisimamisha ule kiwete. Sio ule kiwete alijisimamisha mwenyewe. Petro ndiye ambaye alimsimamisha. Na Biblia inatuambia ya kwamba ngozi ni kama vile imeanza ikanyoka na akaanza kutembea. Yaani imani ya Petro ndiye ambaye imetumika pale. Imani ya yule kiwete haikutumika. Ile ilikuwa ni imani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama zote hizi huwa zinakuja na uwepo wa Roho Mtakatifu. Zote hazitumikiwi kimwili. Haleluya. Tresa. Mtu mwingine imani kwa huyo Roho, na mwingine karama za kuponya kwa huyo Roho mmoja, na mwingine karama za kuponya. Yaani unaweza kuwa una imani lakini usiponye. Mara nyingi haitumiki hivyo. Wakati unapokea karama ya imani, karama ya imani na uponyaji inatumika pamoja. Lakini kuna watu ambao wana imani kubwa, lakini wataombea wagonjwa na wagonjwa hawatapona. Karama ya uponyaji na karama ya imani zinatumika pamoja. Lakini sasa imani hiyo inaweza ikasimamisha jua. Imani inaweza ikasimamisha mvua. Imani inaweza ikafufua wafu. Na ndio maana sasa imani ikichangana na karama zingine hapa tunapata karama ya miujiza. Yaani karama zote hizi zinajichanga-changa ili zijenge karama nyingine. Mtanielewa vizuri. Niko ninaelewesha. Imani, unaweza kuwa na karama ya uponyaji, lakini kama huna imani hiyo karama haitatumika. Ndio maana unakuta mtu anagusa mtu amepona, lakini anabaki anajiuliza kitu ambacho kitatokea ni hiki. Huyo mtu mwishowe Mungu atamnyang'anya hiyo karama, ni kwa sababu hana imani. Kila karama pia inatumika na imani. Hata nabii, wakati nabii hana uhakika ya kwamba ule Mungu ambaye anasema kupitia mdomo wake ya kwamba ni Mungu, Mungu pia huwa ananyang'anya hiyo karama. Ukiwa nabii ambaye unajiuliza huyu ni Mungu kweli ambaye anasema na mimi au ni mapepo tu, elewa ya kwamba Mungu atakunyang'anya hiyo karama. Bwana atuhurumie sana.
Uponyaji sasa ni wakati mtu alipokea, yani ni kama vile kwanza cha kwanza nguvu za Mungu ndizo ambazo zinaponya, lakini pia vile vile Mungu huwa anatuma hata malaika wake na wanahudumia watu. Mtu ambaye alipokea karama ya uponyaji, mahali ambapo yupo pia kuna malaika hapo ambaye anahusika na kuponya watu au na kuponya maradhi mbalimbali. Yaani yeye anapoomba, huyo malaika anakuja anaanza kuponya. Anaanza kuponya. Yeye anapogusa, huyo malaika anakuja anaanza kugusa. Au itakuwa mikono yake tu ina nguvu tu za Roho Mtakatifu, na anapogusa ghafla kumepona. Sasa tunaingia sasa kwenye karama nyingine ili mueleze karama vizuri zaidi. Kwa mwingine matendo ya miujiza. Ndio maana tunaingia sasa kwenye matendo ya miujiza. Ukiwa na imani na ukiwa sasa na karama ya kuponya, tafakari. Kumekuja kiwete ambaye hajatembea miaka 20. Ila unamwambia simama. Huyo kiwete mifupa inaanza kunyooka mifupa. Hapo ulifanya nini? Cha kwanza, huyo kiwete ilibidi kwanza apone, ile hali yake ipone. Cha pili, ilibidi uwe na imani ya kwamba ile hali yake inaweza ikaponywa na Kristo. Na cha pili, muujiza ilibidi itendeke, yani kitu ambacho hakieleweki. Ilibidi huyu kiwete apokee mifupa nyingine, ngozi nyingine. Yani hizi karama tatu ni kama vile zimetumika. Muujiza ni karama ambayo kitu ambacho hakieleweki, ambacho kinaendana kinyume na nature, kinaendana kinyume na sayansi, kimetokea. Huyo ni muujiza. Kwa mfano, mtu amezaliwa hana mkono, yani mkono umekatika hapa, lakini umemwombea na mkono umeota. Huyo ni muujiza. Lakini muujiza pia unatokana na imani. Muujiza hauwezi ukatendeka bila imani. Karama hizi zinaambukizana. Karama hizi mtu mmoja au yani ukiwa na karama moja tu, mara nyingi utajikuta ni kama vile utaanza pia kulaumu Mungu. Ni kitu lakini na si kila mmoja. Kama usidharau karama yako. Kama ulipokea karama moja, rizika. Rizika, ila usimlaumu Mungu. Mara nyingi utajikuta kuta hivyo. Ila hiyo pia huwa ni moyo wa ibilisi ambaye anaweka ndani ya mtu asitumie ile karama ya Mungu tu. Kwa kuwa kila karama isipokuwa inaweza kuwa ni moja, ina faida kubwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwingine matendo ya miujiza, yani ni matendo ya miujiza. Miujiza. Tuseme simu hii geuka mkate, na simu kweli ikageuka mkate. Huyo ni muujiza. Ni jambo ambalo lisiloeleweka. Ni jambo ambalo sayansi haiwezi ikafafanua. Lakini ninahitaji kuwa na imani ili simu igeuke kuwa mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunahitajika muujiza kufufua mtu ambaye tayari amefariki. Lakini pia vile vile itabidi niwe na imani. Na kwa ningetaka nigusie neno la maarifa kidogo. Mungu anaweza kupa neno la maarifa ya kwamba mtu huyo bado hajafariki, mtu huyo bado akingali anaishi. Trepase prekasai. Na Mungu yani Mungu akakupa ni knowledge. Kwenye Kiingereza inaitwa word of knowledge. Unajua ya kwamba mtu huyo hajafariki, mtu yani unajua umepokea ujuzi fulani. Na sana imani sasa ukaambia mtu amka, na mtu akaamka, muujiza ukaonekana. Tunaona ya kwamba karama hizi zimeambukizana na zimetumika kwa muujiza huyo, muujiza mmoja. Tuendelee. Kwa mwingine matendo ya miujiza, kwa mwingine unabii. Kwa mwingine unabii. Karama ya unabii ninatumika sana kwenye karama ya unabii. Najua nishifafanua mara nyingi. Karama ya unabii ni wakati Roho wa Mungu anashuka, na siweti mpaka ashuke. Kushuka tunatumia tu ni term tu, lakini Roho wa Mungu tayari ashakuwa ndani ya mtumishi wake. Sasa Roho wa Mungu anamchukua mtumishi wake na anaanza kumtumia kutoa ujumbe wake. Asema Bwana wa majeshi, niko mahali hapa. Asema Bwana wa majeshi. Karama ya unabii ndiye imetumika kwenye kitabu cha Isaya. Karama ya unabii imetumika kwenye kitabu cha Yeremia.
Karama ya unabii imetumika katika kitabu cha Yona. Karama ya unabii imetumika katika kitabu hata Yohana Mbatizaji alitumika kwenye karama hii ya unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata mitume pia kuna wengine ambao pia walipokea karama hizi za unabii. Je, ni kila mtume ndiye ambaye anaweza katabiri? Hatujui. Lakini mara nyingi mtume ni mtu ambaye alipokea ofisi zote tano ndani yake. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu mara nyingi huwa ana huo au ana huyo uweza au mamlaka ya kutumika kwenye hizo karama zote tisa ambazo zinatajwa hapo. Kwa kuwa hizi ni karama tisa ambazo zimetajwa, ni kwa sababu hizi ndio karama ambazo zimekuwa zinahitajika sana katika nyakati hizi. Bwana tena akafunua kama vile vile alivyofunua kuhusu huduma tano za rohoni. Karama za rohoni nazo vile vile, hakuna karama inayozidi karama nyingine. Lakini sasa kadiri na wakati kuna karama ambazo zinahitajika kuzidi karama zingine. Kama kwa muda huu karama ya maarifa inahitajika sana kuzidi karama zingine. Na karama, mimi hata kusema hivyo tu imekuja kupitia karama maarifa. Sauti imeniambia karama maarifa ndiyo ambayo inahitajika. Kwa nini sasa inahitajika? Ni kwa sababu elimu nyingi ni ya uongo. Sasa na wengi hawana karama kupambanua roho, lakini maarifa ndiyo ambayo inatusaidia sisi kufafanulia watu jinsi gani ya kujiepusha na elimu ya uongo. Haleluya, haleluya. Kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho. Yaani unabii, Mungu anatumia mwanadamu kupitia lugha yake na kupitia setepesi, tabia yake, kupitia sauti yake, lakini ni sauti ya Mungu. Niko mahali hapa, asema Bwana. Si ati huyo mtu anajiita Mungu, hapana. Mungu ndiye ambaye anaongea kupitia huyo mtu. Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya. Mtoto mdogo anaweza katabiri, mwanamke anaweza katabiri, mwanaume anaweza katabiri, mzee anaweza katabiri. Ni roho huyo huyo anaongea kupitia watu wake. Kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho, kwa mwingine tuishie kwanza hapo. Kupambanua roho. Tutarudia sasa kwenye karama ya ufunuo na karama ya kupambanua roho. Ni karama ambazo zinataka kuendana. Lakini karama ya kupambanua roho ni wakati una mzani wa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ana mzani, yani ameweka mzani ndani yako. Ni kama vile ninaweza nikaangalia mtumishi wa Mungu na nikajua hapo hapo huyu mtumishi wa Mungu amechanganya na nguvu za giza au yuko katika kweli basi. Au ninaweza kaangalia mtumishi wa Mungu na Mungu akasema huyu ni mtumishi wangu lakini haiko katika kweli yangu. Yaani anatumika tu na nguvu za Mungu lakini alihubiri injili yake. Au unaweza kaona kuna hata mavideo kadhaa, nitaweka video hii na uwepo wa Mungu tayari nimejaa na uwepo kuona tu hiyo video. Lakini kuna zingine anahubiri kwa upako, anahubiri kwa upako, lakini mwishowe hakuna nguvu yoyote ile. Kuna video zingine watu wanacheza sana, watu wanacheza sana, lakini hakuna uwepo. Karama kupambanua roho ni wakati umepokea ule mzani wa kupambanua nguvu gani ambazo zinatumika hapo. Sasa wakati umepokea karama kupambanua roho na karama ya ufunuo au jicho la kiroho, utakuwa unaona pepo lakini pia unasikia ule uwepo wa Mungu. Ni kama vile umejichanganya na uwepo mwingine. Au utasikia uwepo wa Mungu umekasirika, hautaki kujihusisha pamoja na uwepo wa giza, kwa kuwa mwanga na giza haviwezi vikambatana hata siku moja. Mahali ambapo kuna roho wa Mungu ni lazima mchawi hata bakibaki kuwa hapo, lazima atakimbia tu. Umeoa mwanamke mchawi na kingali anaishi na wewe, elewa kwamba wewe ndiye ambaye una nguvu za kiroho. Au umeolewa na mwanaume mchawi na unaishi naye miaka na miaka, elewa kwamba wewe ndiye ambaye hauna nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio karama kupambanua roho. Na ndio maana pepo inaposema tunaenda, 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 na mtu anabaki kimya kabisa kama vile pepo imeondoka. Na limewahi kutokea hapa mara nyingi. Kumbe pepo anajificha. Karama kupambanua roho, utaangalia huyo mtu na ule mzani ule utakujulisha kwamba hakingali hapa. Kama kumuona na macho, kama kumuona kwenye ufunuo, Ule mzani utasikia ile hisia ya pepo, au utasikia ile harufu ya pepo. Kwa pepo nayo pia huwa ana harufu. Ni karama nyingine sasa ni kiwango kingine cha kupambanua roho. Utasikia ile harufu ya pepo. L'autre prête ambresha prekalase pre. Ni jambo ambalo limenitokea, alija kunitokea hata siku moja, hata siku nyingine. Kuna pepo ambaye alikuwa anaongea, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumsikia, ila mimi tu ndiye ambaye nilikuwa ninaongea naye. Pepo alikuwa anasema sitaenda, hatutaenda, kwa kuwa less hakuna mwingine ambaye ana karama kupambanua. Mimi ndiye ambaye nilikuwa na uwezo tu wa kupambanua maneno ya huyo pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mzani wa kiroho. Yaani unaweza kuingia kanisani, lakini watu wanacheza wanacheza, lakini wanajaa vima makeup, vipodozi, vima nini, vima suruali. Roho ndani yako anakataa. Roho hapo na mzani wa kupambanua nguvu za Mungu na utakatifu. Yaani karama kupambanua roho pia anapambanua utakatifu. Kama mahali kuna utakatifu, utakuwa na amani ndani yako. Ni karama ambayo haipewi wengi, ila naweza nikasii katika nyakati za mwisho ni karama ambayo inahitajika sana sana, na wengi hawaombi karama hii, kwa kuwa kuna watu ambao wanakujaga huko ri ri si si sai, lakini ni pepo. Na tukiwaombea kweli au nikiwaombea, huyo pepo anatoka na hata rudia tena hivyo ri ri si sai sai. Kuna watu ambao watacheza huko, watacheza kama wana roho wa Mungu, wanazunguka wanazunguka kama Daudi, kumbe ni kipepo kinacheza, kipepo kinazunguka. Lakini roho wa Bwana akimshikilia hivi, kuna hasira ambayo huwa inaingia mtu. Kwa Bwana anachukia sana machafuko. Toka, we sio roho, we ni pepo. Na mara nyingi huwa wanataka kubisha. Na mimi Bwana, na mimi wewe sio Mungu, sikujui. Presse prepasete. Wewe sio wangu, sikujui. Toka katika jina la Yesu Kristo. Yaani roho anajitambua, Mungu anajitambua, Mungu anajijua. Yaani Mungu anajishuhudia. Anaweza kuwa yumo ndani yangu anasema, na pia yumo ndani ya huyu anasema, lakini wakati huyo naye atatabiri, mimi naye pia roho wa Mungu ndani yangu atakuwa na furaha. Elizabeth kumuona Maria akafurahi sana. Ndio maana hapa ninafundisha kupitia karama ya maarifa. Sasa hivi tena maarifa imekuja kuhusu Elizabeth, na unahitaji karama maarifa kufundisha. Bila maarifa huwezi kufundisha. Ni karama, ni karama. Ndio maana unaweza kuwa na ujuzi wa namna gani wa kibiblia. Unaweza kuwa na kipaji ambacho Mungu amekukabidhi tu cha maarifa, na una kumbukumbu kubwa sana, na Mungu anakutumia kupitia kipaji hicho. Sawa, Mungu anaweza kukutumia hivyo, lakini omba Mungu sana akupe karama ya maarifa, kwa kuwa kipaji kina mwisho, lakini roho wa Mungu hana mwisho unapomtunza. Roho wa Mungu hata kwenye uzee ataendelea kutumika tu. Letre presa prenda rasha tantendreba. Bwana nakushukuru. Huyu ndio karama wa kupambanua roho. Kwa mwingine aina mbalimbali za lugha. Hizi ni lugha za kibinadamu, yani lugha za kimalaika, lugha za mbinguni na lugha za hapa duniani. Sasa rebesete. Aina mbalimbali za lugha ni kipengele ambacho watu wengi sana wanashinda kukielewa. Ni kipengele ambacho kimechafuliwa na madhehebu nyingi. Lugha sio mpaka le prime. Ngoja turudie kwanza kwenye karama ya unabii. Kuna jambo ambalo nimetaka nigusie lakini sikuligusia. Nabii pia anaweza akatabiri mlugha na watu wasimuelewe, lakini kama kuna mtafsiri hapo atasikia ile sauti na Bwana atakuwa anampa tafsiri, na huyo nabii atatoa tafsiri. Yaani nabii hatabiri mpaka lugha ya kueleweka. Nabii pia anaweza katabiri kwenye lugha za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Acha turudie sasa kwenye aina mbalimbali za lugha. Hizi ni aina mbalimbali za lugha. Yaani ni lugha ambazo zinaeleweka na watu, lakini pia ni lugha ambazo zinatokea wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni lugha za hapa duniani zinaeleweka, tena ni lugha ambazo zinatokea mbinguni. Ndio maana mitume walikuwa wakati walipokea Roho, wote walikuwa wanaongea kwenye lugha kama vile ni wamoja walikuwa wananena kwenye lugha ambazo zinaeleweka, na wengine walikuwa wananena kwenye lugha za mbinguni wakimtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Aina mbalimbali. Sasa kuna mmoja ambaye anaweza kapokea karama hiyo moja tu ya lugha, haitakuwa aina mbalimbali, ni lugha, atapokea lugha moja, lakini kuna mwingine atapokea aina mbalimbali.
Kuna moja itakuwa ri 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 ri, basi nyuma ya ri hakuna vingine. Kuna wengine atakuwa sai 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 sai, nyuma ya sai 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 hakuna vingine. Kuna wengine atakuwa reba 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 reba, na nyuma ya reba hakuna vingine. Kuna mwingine atakuwa haleluya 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 haleluya, nayo ni lugha nayo ni lugha mbinguni, ni neno ambalo limetokea wapi? Mbinguni. Mwingine hosana hosana hosana, nayo ni ingine lugha. Lakini sasa kuna ambao wamepokea aina mbalimbali, yani hawatumiki kwenye lugha moja, ni aina mbalimbali. Tris prasta tri latina trai motre ti latane trai oli lai lalmel alilibe almale salamale bilmale salalai bilmlai ola mlis lalai bilmlai riba shatandere bashila tandere bashila lantri landere bashatala madrashandere li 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 li. Glory, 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 glory. Mubri, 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 mubri. Triple, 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 triple. Do, pre, me, pre, la, pre, la, pri, la, pra, le, pre, me, pre, me, pri. Ti, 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 ti. Monkas, trebrem. Hallelujah. Hele please. Hapo Roho wa Bwana ameniingiza kwenye anga za lugha mbalimbali tu. Alitaka kudemonstrate lugha mbalimbali za kiroho. Yesu, ninakushukuru kwa elimu yako hii ambayo Bwana unaileta hapa. Pokea sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lugha ya huyu na lugha ya huyu na lugha ya huyu zitakuwa tofauti. Sasa wengi kwenye nyakati za mwisho unakuta baba wa kiroho na watoto wake wote wa kiroho, lugha hiyo lugha moja, yani amewafundisha sema rebosha, wewe nao rebosha, rebosha kata, rebosha kata. Huyo ni upumbavu. Acheni kufundisha lugha za mbinguni, mnankufuru roho. Twende sasa kwenye karama ambayo ni ya 9, na kwa mwingine bado tafsiri za lugha. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa ananena kwa lugha lakini asijielewe kama anasema nini. Karama sasa ya kutafsiri ni wakati unanena kwa lugha lakini umejielewa kama umesema nini. Na karama kutafsiri pia haitafsiri lugha tu za kuongea, inatafsiri pia hata maandishi za kiroho. Wakati Roho Bwana ameandika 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 maandishi ambayo inaonekana kama ni vurugo ni vurugo ni vurugo, lakini mtu ambaye ana karama kutafsiri akiangalia hiyo atakuwa na uwezo wa kuelewa. Lakini zote zinatumika katika ulimwengu wa roho. Sasa ina viwango vyake. Ndio maana wamoja watatabiri mpaka wawe wamejaa na uwepo mwingi, lakini mwingine atatabiri muda ni muda, saa ni saa. Mungu anaweza kanituma hapo nje na akaniambia nitabiri na nitatabiri. Na ndio gisi ilikuwa tangu zamani. Lakini siku hizi imekuwa mtu kutabiri mpaka nguvu za Mungu ziwe nyingi sana. Nabii ni nabii, na nabii Mungu anamtumia muda ni muda, saa ni saa. Lakini unapaswa uwe na ile imani ya kwamba wewe ni nabii na uwe tayari Mungu kukutumia muda ni muda, saa ni saa. Karama ya kutafsiri lugha ni kawaida, yani ni kawaida sana kuelewa, lakini pia vile vile ni vigumu sana kuelewa karama ya kutafsiri lugha, kwa sababu ninaweza nikanena kwa lugha, huyu mtu akatoa, kutakuwa watu wawili ambao wana karama kutafsiri lugha. Lela pri la li a m a t l t s l i m l l. Bwana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. O triprim o la sadri la semena. Bwana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hiyo ndiyo tafsiri ambayo imeletewa na Roho. Lakini kuna mwingine katika Roho, tafsiri atakaipokea ni ya kwamba Bwana wewe ni mwenyezi na hakuna mwenyezi mwingine kama wewe. Maana ikingali hiyo hiyo, maana ikingali ni moja. Na ndio maana tukisoma maandiko matakatifu, maneno ambayo anayaongea Paulo na maneno ambayo anaongea Petro ni maneno ya kufanana, lakini yamesemewa kwa njia tofauti. Je, alikuwa ni Mungu tofauti ndio amesema nao? Alikuwa ni Mungu yule yule mmoja. Maneno ambayo yanaandikiwa na Mathayo na maneno ambayo yanaandikiwa na Marko ni kama vile maneno tofauti, lakini ina maana gani? Yote ina maana hiyo, ina maana moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye kitabu kimoja nasema Eli Eli lema sabakatni, Ingine nasema Eloi Eloi lama sabachthani lebesa. Na hiyo Eloi Eloi lama sabachthani ni lugha ya mbinguni, kwani lugha ambayo huwa ninainena sana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni karama kutafsiri. Sasa ni karama pia ambayo watu wengi waiombi, ila ningesi watu waiombe sana, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa wanaomba lakini kumbe anatabiri. Rebo shetete, reba shatata, rada shatata, rebe shetete, raba shata, lakini anatabiri. Sasa mtamuelewa. Munaona mtu hamalizi kuomba, hamalizi kuomba, kumbe anatabiri. Roho Bwana amenisimamisha hapo. Ninakushukuru ndugu mpendwa ambao umeanza na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki sana. Ila nitakachokusii ni hiki: kama unatamani sana hizi karama za rohoni, usizitamani kwa ajili yako. Ule prepasila. Usizitamani eti kwa sababu uonekane mwatu. Usitamani karama za rohoni eti ya kwamba ni wewe naye ndio utafanya mamiujiza, utapata uchumi. No. Tamani kwa kusudi la kulijenga kanisa basi. Una huruma, uwe na huzuni ndani ya moyo wako unapoona gisi wachungaji wanakosa maarifa ya kuhubiri, gisi watu wanakosa maarifa ya kuelewa. Uwe naye sasa, omba Mungu maarifa ili upate kuwafundisha hao. Hiyo ndio step kubwa. Tuko katika nyakati za mwisho, na hizi nyakati kweli Mungu anahitaji watendakazi. Watendakazi ni wale ambao wanamtafuta Mungu kwa haki na kweli, yaani hawajichanganye na mambo mengine ya ujinga ujinga. Ninakushukuru Yesu kwa sauti yako, kwa neno lako la leo. Mungu wa mbinguni, upokee sifa na utukufu milele na milele. Bwana, sifa zote zikurudilie milele na milele. Bwana, utukufu wote ukurudilie. Ninaomba kila mmoja aliyosikia neno hili lijenge makao ndani yake. Korebretenderebashe. Eles, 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 eles. Tamaneni sana karama za rohoni. Nitamimina karama nyingi za rohoni katika nyakati hizi, asema Bwana. Ndani ya miaka hii nitamimina nyingi sana karama za rohoni kwa wale ambao watakuwa tayari kupokea. Hakika wote watapokea. Relai, relai, relai. Ninashusha uamsho kwa wale wote ambao wako tayari kupokea uamsho wangu. Relai. Ninamimina roho wangu kwa wale wote ambao wako tayari kuupokea huyo roho. Ibre, ibre, ibre. Pokea mwanadamu. Okas.